Serikali imekabidhi kwa halmashauri ya wilaya ya Uvinza eneo lenye ukubwa wa hekta 6,000 lililotolewa kwa wananchi wa vijiji vya Mpeta na Chakuru ili ligawiwe kwa wananchi hao kwa ajili ya shughuli za ufugaji baada ya mgogoro wa muda mrefu wa wananchi hao kuvamia hifadhi ya ranchi ya taifa ya Uvinza iliyopo mkoani Kigoma. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amekabidhi eneo hilo akitekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameamua eneo hilo kumegwa kutoka hifadhi ya ranchi ya taifa ya Uvinza baada ya kusikia kilio cha wafugaji hao kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa kutokuwa na maeneo kwa ajili ya mifugo yao.
Mara ya kwanza niliagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nije huku ili niangalie na kuona hali halisi ya wakaaji wa sehemu hizo mbili. Na tuliona maeneo yote mawili, tulikwenda tukazungumza na wananchi na tukaona ya kwamba wananchi wameingia kwenye eneo la ranchi ya Uvinza ambayo ni mali ya serikali. Tukatathmini uwepo wao huko. Baadaye tulimpelekea taarifa tena Mheshimiwa Rais juu ya hali ilivyo. Mimi nilipokuja huku wakati ule nilikuwa nimeamua kwamba hawa wananchi wa Mwandubantu pamoja na Kazaroho basi tutawapa eneo la hekta 4,000 kwa ujumla, hekta 2,000 kule Kazaroho na huku hekta 2,000, jumla hekta 4,000. Nilipofika huku, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu, akaniambia watu walioko kwenye hayo maeneo nimeambiwa kupitia taarifa mbalimbali ninazoletewa ni wengi. Sasa ninakuelekeza badala ya hekta 4,000 uwape hekta 6,000.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, Waziri Ndaki amesema awali Rais Samia Suluhu Hassan aliwashauri kutoa hekta 4,000, lakini baada ya kufanywa kwa sensa ya watu na mifugo aliamua kutoa hekta 6,000 ili ziweze kutumiwa na wananchi hao. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Lakini kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kupakua application ya Times Majira kwa kusoma gazeti letu bure kabisa. Lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Mimi ni Jacqueline Martin na nikutakia